Niko na mmoja wa wagombea urais mwaka 2015, lakini pia ni mwanasiasa mkongwe nchini Tanzania, Hashim Rungwe kutoka chama cha CHAUMA. Tuzungumze hili la uteuzi wa watu kutoka vyama vya upinzani, akiwemo Mwanamgwila, tunamuona Kitila Mkumbo na wengineo, unalichukuliaje?
Kwa labda ni mimi au mtu kwenye chama changu, ningejiuliza mara nyingi sana, ningejiuliza sana, sababu haya ni maisha tu, na rekodi yako itabaki na watu, watu watabaki na rekodi yako. Wewe ni mtu wa namna gani? Ni mtu ambaye unaweza tu wakati wote, labda kwa ushawishi fulani. Of course kule ukienda kuna watu wengine kwake ni maisha mapya, kwa vyovyote yale ni maisha mapya, na anaona kama amepata privilege fulani. Kwa hiyo haya yote watu wanayajadili. Sasa sitaki kuwazungumzia tu hao, hata huko mbele tunakokwenda wako watu wanaona kwamba hii inavunja nguvu ya kambi ya mageuzi ambayo imebuild hawa watu. Yaani nyinyi mnajenga watu, unakuja mtu anachukua ile potential anaibeba. Sasa ni maswali yaliyoko ni mengi sana.
Historia inatuonyesha kwamba si mara ya kwanza kwa rais kuteua watu na kuwapa nafasi mbalimbali.
Kwa hiyo kuna tofauti, tusifananishi kuweko serikalini na kuweko kwenye ubunge. Ule ubunge kwanza ni viti ambavyo viko kwenye discretion ya katiba ya wananchi, vimewekwa. Rais hiari yake yeye ni moja tu kwamba amchague nani. Kwa hiyo rekodi tunaijua, Rais Mkapa aliwahi kuchagua mtu kutoka upinzani akampa ubunge, japo yule mtu alikuwa anatokea Zanzibar, pengine ilitokana na makubaliano fulani fulani ya kisera. Lakini pia Rais Kikwete juzi kabla hajaondoka alikuwa amemchagua James Mbatia. Na unaona James alikuwa anaendelea na msimamo wake kama yeye ni mpinzani, alikuwa anaongea. Lakini hii ya serikalini hii ina shida fulani kwa maoni yangu. Rais aliyoko madarakani, Rais Magufuli, hata anapofikia temu yake kwisha, hawezi kuwaondoa madiwani, wakuu wa mikoa wote. Kwa hiyo unaona kwamba huyu mtu hata kama alikuwa na nia kutaka aje afanye ugombezi kwenye upande wa chama chake, tayari ataanzisha itakuwa ni complication, kuna complication kidogo.
Mfano, Mheshimiwa Rais anafanya mapendekezo ya kukuteua wewe katika nafasi fulani serikalini, na nafasi hiyo ni lazima ujivue wanachama ili kuanza kuipokea ilani ya CCM na kuifanyia kazi. Utakataa?
Haya mambo yana complications zake. Ndio maana tulikuwa tunagombania katiba mpya. Tatizo lote liko kwenye constitution. Katiba yetu ingekuwa imebeba hayo mambo ndani, isiwe discretion ya rais. Rais msimpe kila kazi rais. Mtu anakwenda pale sasa hana uhuru tena wa kujieleza. You see, hiyo ni constitution imeweka kwamba hapana, kuna nafasi hizi za viti kadhaa, watu wa kutoka vyama vingine, labda vyama vilivyoshiriki, natoa mfano tu, kuanzia ngazi fulani hadi ngazi fulani, wanaweza kuwa na nafasi zao huko. Isiwe ni discretion ya rais. Unajua sasa hivi ni kwamba ni mapenzi ya rais anavyotaka yeye. Kwa hiyo unakuta mtu kisha kufanyia ihsani, wama jazal ihsani illa bi ihsani, ukifanyiwa wema na wewe utende wema, na ule unaonekana kama ni wema wa rais kakupendelea. Sasa hiyo kidogo ina mashaka fulani, lakini sisi tulitaka hichi kitu kiwe ni kwa mujibu wa sheria, kiwe kwenye constitution. Okay? Kwamba sasa rais anabaki kazi yake tu ni kusema basi ni mtu fulani, lakini hawa watu wawe na wana deserve kuingia huko.
Kwa maana hii inayotokea sasa hivi, inayoendelea sasa hivi nchini, unahisi kuhusishwa kwa ACT Wazalendo kuwa CCM B yana uhalali 100%?
Sasa hayo ni maoni ya kila mtu anavyoona. Tumeongelea vitu vingi, kuna njaa ya mtu personal, si ndio? Kuna hayo mambo ya watu kuvutika labda baada ya kumwona rais anavyotenda akajihisi na yeye anaona kwamba hivyo ndivyo vilivyokuwa kichwani mwake. Kwa hiyo ni mambo mengi tu, lakini hii ya kuwaita hawa CCM, hawa chama B, CCM nini, yanatokana na vitendo vya mtu. Watu hawezi kukupa tu wewe jina kwamba wewe ni CHAUMA B bila kuona una mawazo kama ya Hashim Rungwe. Ndio maana yake.
Ni Hashim Rungwe, yeye amekuwa mwanasiasa mkongwe nchini Tanzania, lakini pia ndio mwenyekiti wa chama cha CHAUMA nchini Tanzania, moja kati ya vyama ambavyo vilisimamisha wagombea katika nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2015 na miaka mingine ambayo imepita. Tumezungumza mengi hasa katika siasa ya sasa, wapinzani kupewa nafasi nyeti katika serikali hii ya awamu ya tano. Kutoka hapa katika ofisi ya CHAUMA jijini Dar es Salaam, Macrina Siovelwa, Mlimani TV, elimu kwanza.